Was geht ab? Kwambia leo kuna freeze, kuna snow leo. Acha nionyeshe kidogo. Oneni huko nje. Inakaa mvua inanyesha. Niko hapo kwa Keller. Mnajua Keller kweli? Keller ni place wasee wanafulia. So leo ni Sunday, nishafanya vlog ya kwanza, hii ni ya pili. Makosa wanawake hufanya huku Germany. Karibu nianguke. Kanyaga kamba. Makosa wanawake hufanya huku Germany ni mingi sana. Kuna time Akothee alikuwa anafanya kitu kama hii, anaweka nguo kwa machine. So ni Germany kama una machine, kuna places mingi unaweza enda kufulia, public places. Kwa mtu imekuwa machine hivi, lakini zile kubwa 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 kabisa. So Akothee akachukua nguo za bwana yake akapeleka kwa mashine huko nje, ile ya kufulia, ile ya kulipa. Watu wakaanza kuuliza kwa comments, bwanako anaishingi wapi? Bwanako ni kama hana mashine hiyo ambayo tunajua. Yaani wase wote nini wako Europe, kwanza wamama walikuwa wanamuingilia wanamwambia, wewe tunajua hiyo place ni ya kulipia. Like ukiwa na 1 euro you can put some cloth and then after 30 minutes unatoa. And then unakausha bado. Ni place tu nini juu Germany ako nini hakunanga sabuni ya kufua na mkono. Ni ngumu upate sabuni ya kufua na mkono. So zote ni za machine. Kama una machine yako ama imespoil, you can go there, wash your laundry, umalize. But huku tuko na zetu. 1 2 3 4 5 6. Tuko hapo nini watu sita. So ni machine na nguo za kukausha. Machine na nguo za kukausha. So kuna makosa mademu hufanya Germany. Umefika Germany, mwanamume anakukatia. Haujui anaishi wapi, anafanyanga nini. Wengine mpaka udanganya jina. Yaani hujui identity ya mtu. But wewe uko desperate, unataka makaratasi ama unataka kubaki Germany, una fall in love na huyo mtu. Kwa mtu ni scammer. Especially hata hawa wazungu. Wazungu ni scammers. Hey. Kwanza nipige story ya wa Nigeria. Wa Nigeria ni scammers number one. Hao wanaweza kudanganya identity, wakudanganye anaishi place fulani, akudanganye. Alafu mkimeet hataki meet kwake. Mna meet tu kwa nini? Kwa barabara ama anakupeleka kwa friend yake. Huko ndio mnaenda ushirika. Na mko Germany. Unapatanga demu anadate mwanaume Germany na hajui nyumba yake, hajaenda kwa nyumba yake. Place anapelekwa ni either party, like in Germany unaangalia hizi masherehe za Afrika, Nigeria night, Nigeria night, Ghana night, Kenya night. So you take your girlfriend to Kenya night, mna mingle, mnakunywa, after hapo your friend mwenye ako na gari, you go spend at his place. Umeelewa? So una spend at his place, mnalala, mnafanya mambo yenu yenye mnataka kufanya, mkimaliza Germany hakunanga mtu ako free. Unatoka huko ukienda job, yeye akienda job. Unaona? Hiyo weekend imeisha hivyo. Again, next weekend tena. So unapatanga kuna demu anadate mwanaume Germany for 3 years, hajaenda kwake na anamdanganyanga. Hiyo siku umepata mimba. Shapata mimba bele. And once you get belle, you must show that huyu ndio baba ya mtoto. Unaenda unasema Ikechukwu ndio baba ya mtoto, unaambiwa hakuna mtu kama Ikechukwu. Huyo jamaa anaitwa Ifuenyi Olamide. Hapo unajua ulichezwa. Naona makaratasi uko chini ya maji. Passport anatumianga wenyewe. So hiyo tu passport yake anakuonyeshanga cover. Cover una I have German passport. Kumbe wapi? Mtu ana German passport. Mkakuta kudanganya all along. Pia kuna wazungu. They need help. Naambianga si wazungu wote ati ni matajiri. Unapatanga msichana ameolewa na mzungu but the lady ndio ana work, anamsupport, anafanya hivi na hivi. Kuna mademu huko wamejituma. Msichana amefika huko amesoma. Kuna kila kitu, gari yake, mapenzi tu ndio anataka. Na demu juu amesoma, ile kiburi iko juu. Yeye hataki kudate watu local ama watu wako chini. So anaongea kama mzungu, mzungu ndiye anamdanganya. Yeye ana pesa nini. So unapatanga demu ndio ana work, mzee tunakaa kwa nyumba. Kazi yake tunakaa kwa nyumba, kupika, kuosha, ukienda kwa laptop, Facebook, Instagram, akichat na madem black. Tu watoto, wengine bado ni pedophile. They just wanapenda tu watoto wadogo. So unapatanga tu kwa nini kwa hizi machats za nini na nini. Si wote, kuna wale wazuri, but pia kuna wale wabaya. Ama unapata mwingine anakuoa juu ya tax. In Germany mkioana, tax yenu inapunguka. Si kama mnaelewa, sijaelewa na kitu hii ya Germany. They don't tax anyone vile. Mtu single, tax number one.
Namba 2 sijui ni kama ni ya married ama sijajua hizo tax. Mimi as long as nimepata mshahara wangu, mimi sijalingi mambo na tax. Wazungu wanajuanga kuna tax reduction once mmeoana. So ujue kama mzungu anakupenda, juu anakupenda for real ama anataka akutumie yeye tax yake iende chini na wewe tu ubaki hapo constant. Afu kwanza akwambie wewe kaa tu kwa nyumba, mimi I'll be working. So unapata anapata pesa mingi. Hmm? Juu tax yake ni kadogo. Hmm? Kitu kama hiyo, so unapatanga hizo ndio mistake watu hufanya. Wewe umeenda kwa relationship ama marriage, unajua hii ni mapenzi. Hmm? Teaching my German husband how to cook ugali. My German husband tries sukuma wiki and omena. Kumbe wapi? Mzungu utapata na kupimia tu rada, kumbe tu rada. And then wengine wanataka rehabilitation center. Mtu life yake yote amekuwa tu depressed. Anataka tu place ya kutoa shida zake. Analewa, anafanya nini, madawa yake ya kulevya, kitu kama hiyo. Unapata wengine wako na weird fetish. Unapata place kama hii Keller ameweka nyoka na hiyo nyoka analalanga nayo. Hey! Kuna best yangu, mzungu wake alikuwa na nyoka. They always like have sex na hiyo nyoka. Sasa dem kuna alikuwa tu nini anajikuna anashangaa, hey, manzi kujikuna nayo haishangi. So siku moja tu nini akiwa Keller akapata bwana yake na kanyoka. Nyoka kubwa. Wazungu wako very weird. And true story huku Germany tu. So mzungu akamwambia, so demu akamwambia, either uchoose mimi au uchoose hiyo nyoka yako. Mzungu akachoose hiyo nyoka yake. Hadi wa leo huyo demu alimove on, sasa kuna Nigeria huko nini na nini. Story mingi. Kitu kingine pia unapatanga mzungu ni gay. Kukuwa gay si mbaya. Mimi tangu nikamjama nilijua kukuwa gay si mbaya. Hiyo ni mambo yao. Wafanye wenye wanataka. Ukitaka kukua nini wewe kuwa tu, ukitaka kufanya nini shauri yako. Unapatanga wazungu wengi wako gay but wanaogopa. I don't know. Sijui kama ni familia ama nini. So unapata anakuoa, anakuambia hata mnakaa like 6 months hamja have sex, but ana have sex huko nje na wanaume. Huko Germany, story ni mingi huko Germany. Hey, my friend. Watu wakianza tu kufungua roho yako wakupigie story zao, mtaanza kulia nyinyi wote. So ukifika Germany kama dem, my friend, just go to school, have your career, have your own something that you can rely on. Like unajua hii ni kitu yangu. In case hii kitu isha hii na hii, acha tu mapenzi kuwe bonus. Like umefika Germany, umesoma, uko na career yako, wewe ni nurse, wewe ni nini, wewe ni secretary, wewe ni mtu wa meno. As long as you have a career, you are safe. Hata mzungu akikwambia sijui hakupendi leo, njoo mzungu tu amka tu leo anakuambia nimekaa chini nikaona I think I'm wasting your time. Ile kitu iko, you just move on with your life, you want to move on with your life. Juu mapenzi imeisha. I can never force myself to love you. Na ni hivyo tu imeisha. So kama kuna career yako unamwambia tu yes, mnaachana, mna move on, yeye anabaki hapa akijiongelesha, akifanya mambo zake nini na nini. Na maisha inaendelea. So biggest mistake mademu hufanya wakifika Germany ni kuolewa mapema. Unadanganywa, hujafanya research mtu anaishi wapi, lazima uchunguze. Huyo mtu anaishi wapi, anaitwa nani, address yake. Hata siku moja tu barua yake, fungua tu barua yake. Yaani toka ni drawer yake, fungua barua, angalia majina zake, anaitwa nani. Juu kwa hizo barua lazima kuwe na majina zako. Ni jambo lazima you register yourself. Once you register yourself, barua zitakuwa inakam kwa box number yako. Just chukua hiyo funguo tu, mwambie tu nafika hapa chini, naenda kuvuta sigara, muda nayo ama kununua kitu. Chukua funguo yake ya nini ya mail, enda fungua, angalia jina yake, anza Google huyo mtu. Utapata watu wako na shida mingi sana huku Germany. So don't do mistakes zenye our pioneers wamefanya huku Germany. Unapata mademu wangu huku Germany lakini wako single, single women, wamezaa na wazungu 2 point ndio uto, but hawana baba, baba alienda. But in Germany is good. Co-parenting iko allowed. Hata kama bwana ni mbaya, unaambiwanga kaa na bwana wako mlee watoto, but co-parenting, anaishi huko, unaishi huko. So hii ndio uzuri ya Germany, huwezi hepa mtoto wako. So I'll see you in the next one. Subscribe. Bye bye.